Katika pumzi hiyo, mtazamaji, ni kwamba wanaharakati wa masuala ya mazingira wanasema Kenya imeonyesha uongozi mwema katika unahodha wa kongamano la kwanza kabisa la masuala ya tabia nchi barani Afrika iliyokamilika leo hapa jijini Nairobi. Na kwa mujibu wa Wanjira Maathai, binti ya shujaa wa mazingira Profesa Wangari Maathai, jukwaa la Afrika sasa limekweza katika kusukuma ajenda yake katika kongamano la COP28 huko Dubai mnamo Novemba.
Two realities must hold. We know that the truth of climate change today is devastating. We are facing some of the most vulnerable situations. We are losing the ability to adapt because of mainly the levels of poverty that are debilitating on our continent. But what makes this special moment even more important for Africa is that we have the opportunity to demonstrate a new level of leadership as Africans, African-led leadership on climate. We are on the cusp of an extremely important African moment.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupumzike kwa sasa.